Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mjini Magharibi huko Unguja wamepongeza hatua ya kuondolewa kwa watu waliokuwa wakijihusisha na vitendo vya ombaomba kwenye mkoa huo, huku akisema hatua hiyo itarejesha haiba ya mji wa Zanzibar. Wamesema kuwepo kwa ombaomba hao kulikuwa hakuleti taswira nzuri, hasa kwa wageni wanaotembelea Zanzibar kwa shughuli mbalimbali ikiwemo za utalii. Ali Isa anatueleza zaidi.
Ni eneo la Michenzani maarufu Tobo la Pili. Eneo hili mara nyingi ilikuwa ukipita muda huu na wakati mwingine wowote utawakuta ombaomba wamekaa wakiomba pesa kutoka kwa watu wengine, lakini sasa ombaomba hao wameshaondoshwa katika eneo hili. Hii inafuatia operesheni iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud ya kuwaondoa ombaomba katika maeneo yote ya mji wa Unguja. Tumepata nafasi ya kuzungumza na wananchi, wanaizungumziaje hatua hii?
Serikali ifanye jitihada ya kunini kuwapa ajira nini ndio ili wasipate, na familia zao pia, familia zao wakae wawasaidie, sio wakae tu kama familia. Ndio mfano mimi familia yangu ninaye bibi yangu anakaa hapo anaombaomba, itakuwa sio vizuri. Bora sie familia sie tujitahidi tukae, yule bibi yetu tukae tumfahamishe nini, kama ajira tumtafutie, kama biashara kupika urojo nini, maandazi, vitumbua anauza asubuhi.
Tunashukuru kwamba hata sasa hivi huwaoni hawa ombaomba hapa. Sasa sijajua huko mjini huko ndani ndani, lakini kwa hapa Michenzani hapa Tobo la Pili kwa kuwaona hatujawaona. Tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa hiyo kazi aliyoifanya na azidi kuendelea ili wasiwepo kabisa, kwa sababu kwanza wanaitia aibu na serikali.
Mbali ya juhudi zinazofanywa kuondoa ombaomba katika mkoa wa Mjini Magharibi, lakini jamii nayo imesisitizwa kila mmoja kwa nafasi yake kutimiza wajibu wake ili suala hili liwe historia katika mji wa Zanzibar. Kutoka Michenzani Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.